Because nimetosha mboga ya kuwa rais. Karia matuikaga. Eh? Karia matuikaga kama nani cigana kai. Si nimetosha kuwa rais wa Kenya? Si nimetosha kuwa rais wa Kenya? Lakini na SG wetu wa chama amesema pia mimi huamini utatiga ndekaga atia ndakora na kuna kesho. Si mimi Mungu, unaona nilikuwa hospitali, Mungu akanisaidia nikatoka hospitali, kunikumbusha ya kwamba kuna na Biblia inasema ujiweke chini utainuliwa lini? Utainuliwa juu. Mimi kwani kiti ya rais inaenda wapi? Si bado iko? Si mimi niko na time bado? Si bado mimi nitakuwa rais? Maana yuko na hapa. Wewe. Eni ukere Ngai. E mwone uguo na badi thigari nyingĩ. Ngai nĩ Ngai mai. Mũrũ wa Mwihaki. Si watu wa Kiambu, mimi nataka kuwaomba kazi. Tutafukuza umaskini Kiambu. Wona thĩna ũmũthĩ wĩre thĩna ehithe njamba ya rũrĩrĩ nĩroka kũingata thĩna Kiambu. Unajua kuna watu wanaenda wakisema, oh, nitawaletea dawa kwa hospitali. Jamani, mimi siwezi kusimama hapa kujigamba vile nitaleta dawa kwa hospitali, sababu hiyo ndio kazi mtaniajiri nifanye. That is automatic. Ni kama ATM machine kujigamba ati nilitoa pesa, na hiyo ndio kazi yake. Siwezi kuja hapa kujigamba ati I will make your roads zikuwe sawa. Hiyo ndio kazi yangu. That is basic. Siwezi kusimama hapa niwaambie mambo ya maji. Kwani mnaniajiri nifanye nini? Ati niwaambie maneno ya ECD. That is basic. That is assumed. That is mimi sitawahi kusimama niseme unajua hapa Kiambu nimeleta dawa kwa hospitali. Huku kwa nyuko na iti ciaraia. So the only thing I can promise you is that I'll give you one efficient service delivery. Huduma. Kwamba wewe ukienda pale sio favor na kufanyia kukupatia maji. Sio favor na kufanyia kukupatia dawa kwa hospitali. Kama ni mnafanya mjengo ukikujia approvals, hiyo sio favor mtu anakufanyia. It is your right. Na unajua nitapia kwa serikali yangu nitakuwa na ofisa moja anaitwa ombudsman. Ombudsman ni mtu ambaye kazi yake sio ingine ni kupokea malalamiko ya raia. So we will have the first county ombudsman. Raia akisema sijui alikuwa hospitali hakukuwa na daktari. Oi, mimi kabla nikufute tu hapa tuloya mwili mahali. Kwa sababu ni haki yako. Because it's not a favor. Eh? Mundu tena wendo wa gutungatira andu atige utongoria kaba atuike veterinary akaiyĩre andũ ng'ombe. Kwa sababu hiyo ndio kazi ya kiongozi. Kazi ya kiongozi ni kuhudumu. Hakuna kiongozi wa chemsha ama wa fry ama watumbukiza. Kiongozi ni yule anatumikia watu. Ya pili, sisi ni wakulima. Sababu sisi ni wakulima na tuko na Nairobi hapa. Hata hii Nairobi hatulishi chakula. Watu wa Kabete, watu wa Limuru, watu wa Kiambaa. Lakini mimi sio tu soko ya hapa nataka tuangalie.
Mimi nataka kila mtu ukiingia kwa shamba ujue Njamba ya Rũrĩrĩ ametafuta soko huko Ulaya, huko Amerika, huko India, huko Dubai, nigetha tũgĩe na kanyamũ mũhuko. So I will be the chief export manager wa Kiambu County. Na nitakuwa naingia kwako nikuulize, wewe ni nini umekuza ambao mimi sitakupatia soko huko nje? Ĩtũ nĩ mũtirĩ athari. Rĩu mũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũthĩna. Tondũ niĩ nĩngũmwethera thoko. Na ithuĩ mũtirĩ ma excavator. Na ithuĩ mũtirĩ mbombo cia wĩra. Nĩ mwanjĩtĩkĩria mũndũ athaya aga gũkũria kĩndũ ngamũruta thuruarĩ agatuĩka nũi ngamũhũra gĩboko. Tondũ ũrathĩna nĩkĩ wagĩte? Tondũ nĩ kũmũhe thoko rĩ, na ndĩmũhe maĩ ma kũrĩma rĩ, wĩra waku no kũingĩra mũgũnda rĩ, ciume cirorete Dubai rĩ, cirorete India rĩ, cirorete China rĩ, tũtonge nĩguo. Thĩna tũgũthe wonekagĩre Kĩnjabi kana rũĩ rwa Cania, ũrorete na mwena ũcio na mwena ũyũ ũngĩ nĩguo. Tukue vile tunaitwa county number 1, we set an example. Ũtarĩ na mũgũnda ona atana mũkombori ona uga gũkombora no akũhũnie, my friend, tang'era gwakwa nguonie atĩkĩ au. Ya tatu ni kitu inaitwa wawekezaji, investors. Investors wanapenda kaunti yetu sana, na mimi ni mtu amefanya kazi mpaka ng'ambo miaka mingi. Mimi nitaenda huko ng'ambo nilete hawa investors na sitawapatia vile vikwazo ambazo wanapata sahihi. Ati mundu agiuka oka kuiga mbia ciake kaunti itu ati no nginya mwĩtie kitu kidogo. Na ithuĩ tuwanae. Andũ aya mena bata wa gũka gũkũ, they are very much interested. Na wewe ambao hauna shamba, hapo ndio sasa utasaidika. Kwa sababu nikileta huo mwekezaji, si ataandika watu kazi. Katiguo. Twanyitanĩra thĩna maũndũ mau matatũ: service delivery, export promotion, investment promotion. Mambo tatu peke yake. Niĩ ndikwenda mangĩ. Mau nĩ maiganĩte maikie Kiambu mbere tondũ kũu kũngĩ mũtirĩ thayo. Sawa sawa. Na ndacira nĩ twarĩkia wa Kiambu. Nĩ mũkũhe kura cia Kiambu. Nĩ mũkũrutĩra nduke gavana wanyu theri Kiambu. Na nyoniei na guoko, nyoniei na guoko. Hauwezi kuita watu hustler wakati unahitaji kura zao, lakini ukikuja kwa uongozi unawaletea mazungu. Safari hii nyinyi mjiwekee mtu ambaye anakaa kama wewe, because ni mtu ambaye anakaa kama wewe anaweza kuelewa shida zako. Tunasikizana? And you can do it. Me, I want us to cause this revolution. Tuchague viongozi ambao wanakaa kama wewe. MCA ukichaguliwa, my friend, unahama Nairobi, uende ukae huko. Mimi sitakuruhusu. Na mtu akichaguliwa na chama yangu, kama haperform, sio yeye unauliza, unauliza mimi. I'm the guarantor. Nikiwaletea mtu nishika mtu mkono mwambie huyu. Sio tu kushika watu mkono halafu wakati hawafanyi kazi hawezi kuwaona. Mimi ndio nitakuwa.
Na mimi nataka watu wasikie, ndio nazungumza Swahili. Nigetha matikaugete there's anything we are hiding. Hakuna kitu tunaficha. Tutaanza mazungumzo wa Kikuyu kutoka leo. Wakikuyu, wa Meru na Waembu Gema kutoka leo. Na nimesema hapo, hata ukisaidia mtu namna gani, unaona vile waninifanya. So msijidai ati mnapendwa. Sisi na munyite wega. Sisi ndio watu ambao tumelinda hii nchi. Mau Mau ilianza wapi?
Si ni sisi tulifukuza mubeberu. Matiba Rubia na Martha Karua hapa na Paul Muite wa chama ile yangu, hii yangu ya Safina, si wao ni washujaa wa Second Liberation? Si tulete multipartyism tukafukuza Moi. Sasa hata hii new constitution nani alitengeneza? Si ni Kibaki? Kila wakati kukiwa na kitu kwa nchi, sisi ndio tunaongoza, sisi ndio taa ambao watu wote wa Kenya wanaangalia, kwa sababu ile ambayo tunafanya inasaidia nchi yote. Sasa sijui mmekuwa namna gani, ni kama munapangwa na wengine. No, ni kama munapangwa. Nimesema na nitasema hapa, kuna famili mbili ambao wamekuwa kwa hii siasa ya uongozi wa urais na kupigania kiti ya urais kutoka mwanzo wa hii nchi. 1963 Jomo Kenyatta wa huku ithe na alifanya kazi nzuri, si ndio? Haya, 1992 ndio the second election ya urais hapa. Mliona Jaramogi Oginga Odinga alikuwa hapo. 1997 Raila Amolo Odinga, mtoto wa Jaramogi, alikuwa kwa debe. Haya, 2002 mwana wa Anyu Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa kwa debe. Haya, tuendelee. 2007 mwanawe Jaramogi tena Raila Amolo Odinga alikuwa kwa debe. Hiyo ndio ilikuwa 41 against 1. Unajua watu wengine wanataka tusahau hiyo, hatujasahau. Haya, 2013 family mbili tena, Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga kwa debe. Ai. Haya, tuthie na mbere. Haya, 2017 Uhuru Muigai Kenyatta huyo huyo, na upande huu mwingine Raila Amolo Odinga. Ai, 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 ai. Haya, tuthie na mbere. 2022 Uhuru Muigai Kenyatta, Raila Amolo Odinga wako kwa debe moja. Hapa ni kweli ama si kweli? Tena tunapangwa tena. Na unajua ni vizuri mjue hii historia, kwa sababu sisi, unajua sisi tumekuwa nyuma ya hao watu. Na tumejua siasa from 1992 wakati wa multipartyism. Nilikuwa mtoto mdogo sana, nilikuwa naona Martha Karua hapo, namuona kama yeye ni Mungu ambao wanatusaidia. Tumepangwa namna hii. Moja ya hiyo familia inashika wale ambao ni wadosi, wale ambao wako na hii. Ati we, sisi tunachunga mali yenu. Nitiguo. Hiyo ni Kenyatta. Alafu Raila anaenda anasema mimi ni mtu ya wanyonge. Mimi ni watu wanyonge. Unajua nchi iko na watu ambao wako nayo na wale ambao hawana. Anasema ye anasimamia watu ya wanyonge ambao hawana kitu. Tunapangwa namna hiyo. Baada ya uchaguzi ati iko vita kidogo, watu wanashauriana. Si ni kupangwa? Si ni kupangwa? Ndio tuwasema fagia, fagia, fagia hao wote, tuomope kamoja na njia safi. Mugikuyu, hatuwezi wakati huu tuseme hatuna stake kwa hii nchi. Na musikubali temwa ati munatishwa na mtu.
Counties 10. Counties 10. Mshike hii vizuri. Counties 10 za Mount Kenya kifedha ni 30% ya GDP. Na muite wega, 30% of GDP. Hiyo ni 30 billion, 30, 33 trillion shillings ambao inatoka the 10 counties of Mount Kenya. Kwa nchi za Afrika, we are number 21 of the 54 nations of Africa. Mujipigie makofi. Rwanda hii mnaona hapa hata haijafika pesa ya the 10 counties ya Central Economic Zone yetu. Iko number 34. Mwanyita wega. Kwa kura, na hii unajua sisi ndio watu tunapiganga hii hesabu. Kwa kura Gema ni 35% ya kura. Mjipigie hii mambo ya watoto. Muendelee, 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 muendelee. Muendelee. You are 35% ya kura ya nchi. Na hapo tukitazama mambo ya pesa, mjue hatujataja Nairobi. Hatujataja Nairobi. Sasa tunaambiwa ati tumeshiba. Kaimwahudile. Mulishiba wapi? Ati sasa mambo ya uongozi wa rais na nini nyinyi hamutaki. Mumeshiba, mumesema hamutaki, hii iende iende kabisa. Niguo murauga? Niguo murauga? Leo ni ndiroria, ai, hii watu wamekuwa namna gani? Ndio unaona undecided voters ndio wengi, kwa sababu Mgikuyu hajaonyesha anaenda wapi vizuri. Kiongozi wetu sijui hata yeye ni kama ati amerogwa. Unajua ni wenu. Yo, tumekuja kuzungumza, niendelee. Niendelee. Vile mambo inaendelea na kuambia na munyite wega. Kuna watu walisaidia kama babangu. Walisaidia Daniel Toroitich Arap Moi aingie kwa uongozi. Aingie kwa uongozi. Ile dhuluma waliona, hiyo ni historia ambayo nyinyi mnajua. Hiyo ni historia ambayo mnajua. Hii dhuluma hata ya Rift Valley ambayo tuliona in 2007 ni kwa sababu ilipandwa hiyo dhuluma wakati wa Moi, ya kuambia watu wale ati sisi si watu wa huku, hiyo ni nchi yao, si yetu. Ilipandwa wakati wa Moi, ikamea mpaka tukaona ile tuliona in 2007. Mimi nauliza hivi, mnakubali watu wengine watupange ama sisi ndio tutajipanga? Leo tunaanzisha mikutano ya kuzungumzia hii maneno. Kwanza sisi tushikane. Na unaona mimi nilikuwa nasema mimi am a national leader lakini natoka Mount Kenya. Hapo ni kweli. And I'll always be a national leader ambao natoka Mount Kenya. Lakini nikiwa national leader, mliona vile wanilifanyia huku Kasarani. Kwa sababu mimi natoka hapa, hawanitaki huku. Si ni wao wamenifukuza? Sasa musidanganywe na mtu. Tujenge nyumba yetu kwanza. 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 Alafu tuelekee tuone Wale wanatuambia nini? Na mjue vizuri, nilikwambia muko na kura. Ndetiguo. Na mwina besha. Mwina besha. Nenywe mwebia. Nenywe mwebia. Mjue hata tukisema tunaelekea sisi tukiwa peke yetu, hakuna mtu anaweza kutushinda. Hakuna. Mjue hivyo. Hakuna mtu anaweza fika hii 35%. So mjue hivyo. Lakini ni kwa sababu tuko na ukarimu, tuko na nationhood ndani yetu, ndio tunashikana na wengine. Mnashika? So tujipange kwanza, mumekubali? Tujipange kwanza. Tujipange kwanza. Hiyo ni Kiambu amesema. Mumekubali tuendelee kujipanga? Tupange sisi wenyewe kwanza. Mumekubali? Aya, niinua mkono nione sawa sawa mumekubali hiyo. Hiyo ni declaration ya Kiambu.
You are watching Wasos TV.